Pongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake. Na kwa kweli niseme tu kwa dhati, Mheshimiwa Rais amekuwa akituamini vijana kwa kiasi kikubwa sana, na akiwa na imani kwamba kijana atakuwa na fikra mpya katika ulimwengu unaobadilika. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imejaliwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo. Tunaambiwa barani Afrika ni nchi ya pili ukiacha na Ethiopia. Lakini ukitazama tija ya mifugo hii kwa Watanzania, tunaambiwa hapa inachangia kwenye pato la taifa 7%, kitu ambacho nadhani ni sehemu ndogo sana. Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, mifugo kuwa mingi sio laana. Mifugo kuwa mingi ni uchumi kwa taifa letu. Lakini sasa mifugo imegeuka kuwa migogoro kwa wananchi. Leo hii utasikia migogoro baina ya mfugaji na mkulima. Leo utasikia migogoro ya wafugaji na watu na mamlaka za uhifadhi. Kundi hili la wafugaji jamani, limeachwa kama mtoto yatima. Wafugaji wameachwa wanajiendesha wenyewe. Hatuwezi kufika, Mheshimiwa Naibu Spika. Naambia kangu Ulega, you are my brother, you are very, wewe bado ni kijana, tunaamini utafanya mabadiliko makubwa na msaidizi wako. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefanya tafiti ndogo tu kwa wafugaji. Wafugaji wanaambiwa punguzeni idadi ya mifugo. Haiwezekani. Kwa sababu wafugaji wanasema hivi, mifugo yangu ni sawa na wewe kuwa na akaunti ya benki, na mnada ndio ATM yangu. Sasa ukiniambia nipunguze mifugo, Mheshimiwa Mbunge, kwa nini wewe benki yako usipunguze fedha kwenye akaunti yako? Sasa na mkulima anasema mimi thamani yangu mimi mkulima ni mazao yangu, mfugaji thamani yake ni mifugo. Sasa wote hawa kila mmoja anapaswa kumheshimu zake, lakini kundi hili limeachwa na wafugaji, wanajiratibu wenyewe. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano pale jimboni kwangu. Mwaka jana kata ya Mofu kulikuwa na mapigano kati ya wafugaji na wakulima, na wananchi wawili wakapoteza maisha. Ukienda leo hii ninavyozungumza, Mheshimiwa Spika, kuna mgogoro pale kata ya Utengule, eneo la Ndefi, watu wa hifadhi wa TAWA na watu wa kile kitalu chetu pale wanagombana. Sasa nikafanya tafiti wenzetu Ireland, mkulima na mfugaji ni marafiki. Walifanyaje Ireland? Nakupa tu elimu Mheshimiwa Waziri. Ireland walichokifanya, waliwaambia wakulima, kwa kuwa mfugaji hahitaji ardhi. Niwaambie ukweli, mfugaji anahitaji malisho. Na mnielewe tu hapa. Mfugaji hahitaji ardhi, anahitaji nini? Malisho. Sasa elimu inayokupa Mheshimiwa Waziri, wakulima wapewe elimu kwamba okay, nyie mnaokaa karibu na wafugaji, mashamba yenu limeni manyasi, ni biashara. Huyu mfugaji utamkodisha hapa, inawezekana ikawa biashara baina ya mkulima na mfugaji, ukaharmonize. Lakini jambo la pili, tuna lunch mbalimbali, tuna lunch ya Mkata na hii na hapa ya nani Kongwa. Kwa nini tusiwaambie wafugaji waje pale? Lakini kuna teknolojia, Mheshimiwa Naibu Spika. Naambiwa wataalamu wanasema kila ng'ombe moja anakula eneo la hekta moja sawa na 2.5 acres. Eneo la eka 2.5, kila ng'ombe moja anapaswa kula kwenye eneo la eka 2.5. Lakini kuna teknolojia wenzetu wa China wamegundua ya kupanda majani kwenye 2.5 acres unaweza ukalisha ng'ombe 50 mpaka 70. Na Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi pale Kongo wameanza. Sasa kwa nini usidisseminate? Kwa nini siende kwa wao wafugaji?
Taarifa.
Mheshimiwa Getere ana dakika moja tulobakia.
Sawa, nampa taarifa tu, ni mwenzangu katika kuongea, lakini mpe taarifa kwamba mashamba ya wakulima pia yana mahitaji, kwamba sisi tunahitaji chakula kwa maana ya kuishi, na majasi yanahitaji chakula kwa maana ya ng'ombe, kwa sababu tukilima mashamba yote manyasi, maana yake watu hawataishi, isipokuwa achague maeneo mazuri ya kupiga kwenye maeneo yetu mazuri ya.
Sasa
Spika, sipokee hiyo taarifa. Sina maana tuache kulima mazao ya chakula. Ninasema kuna maeneo mnapa elimu wafugaji wachache ambao nadhani wanaweza kufanya biashara.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa Spika, dakika moja imechukua muda wangu, nakuomba.
Kunambi, muda wako umekwisha kati.
Mheshimiwa Spika, wenzetu wa maliasili sasa wameacha kulinda majangili, wamekuwa wachungaji wa ng'ombe. Tutafika kweli?
Tuache wafanye kazi yao.
Haya, asante, mengine utaandika.
Mheshimiwa Waziri, kazi ya mifugo ni ya kwako.
Mheshimiwa Kunambi. Mheshimiwa Kunambi, mengine andika. Namwita.